Neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri kwenye sura yake ya kwanza. Tutaanza hapo hapo kwenye mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi, mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Jua la chomoza na jua la shuka, na kufanya haraka kwenda mahali pa mawio yake. Upepo huvuma kusi, hugeuka kuwa kaskazi, hugeuka daima katika mwendo wake, na upepo yarudia mazungumzo yake. Mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huku iendako mito ndiko irudako tena. Mambo yote yamejaa uchovu, usionekane jicho alishibi kuona, wala sikio alikinai kusikia. Yaliyokuweko ndiyo yatakayokuweko, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuweko tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Amen. Bwana, twaomba ubariki neno hili, ulijaze mafuta na lifanye kazi katika mioyo ya wana na binti zako, ili kwamba tujue maisha ya chini ya jua ni kupita tu, hakuna atakayedumu hapa milele. Tujalie Baba, haya maneno yatufae, ili kwamba siku moja na sisi tukiondoka tufe mahali pazuri, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ambaye anaongea hapa ni mtu ambaye alikuwa tajiri. Haleluya. Si mnajua nyote habari za Daudi. Kwa hiyo Daudi hakuwa mtu maskini, alikuwa mtu ambaye ana pesa, alikuwa mtu ambaye ana mali, alikuwa mtu ambaye ana vitu vingi sana. Amen, amen. Ina maana kama ni kuonja mali ya duniani, Daudi aliionja. Haleluya. Huyu alikuwa na wake wengi sana. Ina maana kama kuna mtu ambaye alikuwa na wake wengi katika dunia hii, Daudi pia anahesabiliwa ndani. Haleluya. Ina maana pia alikuwa na mavazi mazuri. Si unajua mfalme, desturi yake ya kuvaa, mfalme anavaa kama mfalme, hawezi vaa kama mtu wa kawaida. Amen, amen. Lakini sikiliza maneno anayoongea huyu ambaye alikuwa na hayo yote. Anasema duniani ni ubatili mtupu. Amen, amen. Na maisha yote ya mwanadamu ni kazi bure. Haleluya. Na hii ndio kweli ya maisha ya mwanadamu. Unajua ndugu yangu, kama kila mmoja wetu angekaa chini afikirie mwenyewe, awaze, hivi ninatoka wapi na niko wapi na ninaenda wapi, hakuna mtu angekorogana na mwingine. Amen, amen. Sababu kama tunakorogana sana hapa chini ya jua ni sababu tu ya kutokujua. Lakini sote hapa, hii miili ya udongo tulio nayo, haleluya, hii miili ya udongo ambayo tumevika, siku moja itarudi tena kwenye udongo. Amen, amen. Ina maana sote hapa ni wapitaji. Hakuna mtu hapa ambaye ataishi miaka 300. Hakuna miongoni mwetu hapa. Amen, amen. Wenda katika miaka 5 ijayo wengine hapa watafariki. Haleluya. Kama jinsi huyu alivyoenda, na wewe pia utaenda. Haleluya. Ona wengine leo hapa wana hivi, wengine wana mpaa, wengine wamekunja migongo, wanaanza tembea hivi. Je, ulizaliwa umekunja mgongo? Na mbona wenye mzee aite ateani. Amen, amen. Mwanao welele mocho. Hii ni ishara kwamba mwili unaanza kataa kuishi. Amen, amen. Ina maana mwili unaanza sema no, nisoto anyabwitete nachoka. Haleluya. Sababu kila mwili uko na date d'expiration, date de fabrication na date d'expiration. Na wewe pia wakwako obonge o wa. Haleluya. Njwele chanji eme ilama chanji kalo achama. Amen, amen. Eske walo bochola njwele chama mo benchwe.
Wale bochole naye mbwe. Sasa chichombwe chachwa ole. Haleluya. Yani njwele cha ota. Tushimo obola ni bopino oso ogwa. Iya kama ana. Wale bochwa sawa. Osimo kwa kidogo halo shimo babacha. Amen amen. Tuwa lusuku shimo kaba. Nkombo leo. Mwekocho. Haleluya. Wanji obola suku chawa. Bibi shimo obola suku chawa bibi. Kidogo aende nayo. Na chino suku aende muzimanga. Makolo manjibimba. Makolo mweko itete. Haleluya. Amen amen. Itoma mara tata. Bichangoma oyasambe. Soya sambe yangene. Lakini omanye mu lusuku. Haleluya. Mu lusuku otochibwa. Hiyo ni kweli. Sisi wanadamu chini ya jua tuko wajinga sana. Amen amen. Tusijue kwa nini tuko hapa. Tusijue ya kwamba haya maisha ni ya muda mfupi na kila siku tunazika watu, lakini hilo halitukumbushi. Halitukumbushi. Bila tulehemu tunaona ndugu yetu ametuacha, huzuni huko moyoni. Amen amen. Na sote tunajua mauti chanzo chake ni dhambi. Haleluya. Lakini tena tukitoka hapa tunaanza tena dhambi zile zile. Mwanadamu ni nani aliyekuloga? Haleluya. Katika viumbe vyote alivyoviumba Mungu, kiumbe ambacho ni kibaya zaidi, ambacho mpaka Mungu mwenyewe akajuta kukiumba, si mwingine ni wewe mwanadamu. Haleluya. Mungu hakujuta kuumba mwezi. Mungu hakujuta kuumba jua. Tangu Mungu alipoumba jua mpaka leo linachomoza pale, linaingia pale, linachomoza pale, linaingia pale, linatii mpango wa Mungu, linatii neno la Mungu. Lakini wewe mwanadamu, mwanadamu, hata uambiliwe jinsi gani, haugeuke. Amen, amen. Haugeuke hata uone mauti mbele zako, haugeuke. Nani aliyekuloga mwanadamu? Haleluya. Na haya mambo yanampa Mungu huzuni mwingi sana, sababu Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi, na Mungu hataki mtu yeyote aende kuzimu. Wakati mwingine unaposikia neno unasikia huu, nahukumiwa kabisa, nitaacha uzinzi, nitaacha umalaya, oh, Mungu amenihukumu. Unalia, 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 lakini kesho tena unarudilia mambo yale yale. Haleluya, haleluya. Mungu atuhurumie sana. Mpaka wamekuwa katika makanisa, lakini maisha hayabadiliki. Watu hawaonyeshi maisha ya Ukristo. Amen. Je, mnafikiri kabisa Mungu alijuta kwa bure? Sababu alisema nimejuta kumuumba mwanadamu. Mungu wa mbinguni aliyeumba mwanadamu akasema nimejuta. Ona leo huyu ameenda. Amen, amen. Huu ndio mwisho wangu na mimi, na wewe pia utaenda kesho. Huyu alikuwa mzima, huyu alienda shambani, huyu alifanya kazi kama wewe, wenda akajenga mpaka manyumba. My friend, oh, bongelo mulusuku, reste assis, pose-toi tes questions. Comment suis-je avec mon Dieu? Ni mwana mabila ena mwana yaombe. Amen, amen. Kuna kufa vijana, kuna kufa wazee, kuna kufa watoto. Haya maisha ni ya muda. Haleluya. Tengeneza maisha yako, na si kwa bure Mungu amefanya tuwe hapa leo. Amen, amen. Wenda Mungu anataka ongee na wewe, anataka ongee na wewe dada, anataka ongee na ndugu mmoja hapa. Mungu yawezekana ameongea na wewe katika njia nyingi sana. Amen, amen. Lakini husikii. Leo akaamua haya mauti yafike na akakukokota uje katika hii ibada ili kwamba akukumbushe tena. Miongoni mwenu kuna wale Mungu ameongea na wao kupitia ndoto. Mungu akawaonyesha omwana mama osa la majangene, lakini haugeuki. Wenda kuna wengine Mungu amewatumia mijumbe, nenda mwambie yule hatubu, lakini haugeuki. Amen, amen. Kuzimu ni pabaya. Leo usitoke hapa kama ulivyokuja. Haleluya. Amen, amen. Njoo mwisho ya mwili ya udongo hii. Ndio maana nataka leo tuongee kuhusu kitu kimoja. Leo tuongee kuhusu kumiliki mwili wako. Watu wengi kama wanaenda kuzimu leo, miongoni mwa mamia ya watu wanaofariki, wengi wanaenda kuzimu. Wanaoenda mbinguni ni wachache.
Sisi wanadamu Mungu ametupenda sana kuliko hata miti yote. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hawezi penda sisi twende pabaya, lakini bechu tule ba ocho batalakana bipimo. Amen, amen. Nalubino timo biri makwanza benu ihungwa. Mwashihungwa mange mamanga. Wenda mwasambelano mule bakilishito. Bamwingele makanisa kila lusuku. Lakini lungi mitinge ya sona bamoeta. Amen, amen. Na unajua kabisa kama kuwanga ni vibaya. Hale waloba kama botere osano. Wewe usinde mwikilele bibyo. Mwikilele kama mtu ibano kihele sambe mbele ya mwanaume. Amen, amen. Naona kanisa mwaye mwengele makanisa. Na wikelele bote hele sambe hele osa. Haleluya. Lakini longe ya ajabu woto woto mwingine kanisa. Woto woto mpasitele. Woto woto mama wa kanisa. Longe ete loti. Amen, amen. Wapata mama makala ole kwenda usiku kula nyama za watu, kunywa damu za watu, na asubuhi unarudi kanisani. Umepataje huo ujasiri? Si unaona wewe ni wa ajabu sana. Si ndio maana Mungu amejuta kukuumba. Haleluya. Sasa nakuja kukukumbusha leo, shetani hana rafiki. Amen, amen. Obetiloki wa kwanza. Alofizi ashiba baloki na baloki bandenge na ndenge. Amen, amen. Lakini bose baule kama ele hobi. Haleluya. Shetani tachoba nesambo. Shetani tacho oba nesambo. O obembelesha a obembeleshe wa Yakobo mwana. Indiri bwa. Tiso laba lokieto. A obembeleshe wa Yakobo mwana wa Abeli. Amen, amen. A obembeleshe wa Yakobo lume ange wa Yakobo machi. Amen, amen. Lusuku loshingwe. Haleluya. Lusuku loshingwe iloshingwe we alepeni. Haleluya. Kila mmoja wetu kama haya yangemgusa katika nafsi yake. Leo hii ungeamua kumwambia shetani baki na ya kwako, naamua kuokoka kumfuata Yesu Kristo. Haleluya. Je, mnampenda Yesu Kristo? Wandugu, mnampenda Yesu Kristo? Amen, amen. Haleluya. Hii mwili ya udongo isikudanganye. Sijui nani ana Biblia atusaidie kusoma hapa. Tufungue katika kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura yake ya 14. Hakuna aliye na Biblia hapo eh? Wacha basi nitasoma mwenyewe. Kama tufungulie mzee katika kitabu cha Ayubu sura ya 14, anza hapo hapo kwenye mstari wa kwanza.
Ndio.
Sikiliza hapo mwanadamu.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke.
Aha, aha, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Hapa kuna ambaye hakuzaliwa na mwanamke? Sote hapa tulizaliwa na wanawake.
Ndio.
Ole langa nsengeno, acha kwanza cheo chako. Ile nile DG. Abelu obi wakwesi ba DG. Haleluya.
Amen.
Ile nile na faranga manga. Ole na faranga obe. Obe na baka teta chambuto. Amen, amen.
Amen.
Mwanadamu ni mwanadamu tu. Na yenga etage. Obi wa kwanza. Yalwa njie ngwatola bochwa. Amen, amen.
Amen.
Wewe ni mwanadamu. Sema amen.
Amen.
Wewe ni mwanadamu tu. Wewe si kitu.
Amen.
Wewe ni bure tu. Amen, amen. Wewe ni udongo tu ovyo. Hauna chochote. Haleluya. Oh, nimesoma wiki nasoma nile na PhD, nile na doktora chalo nji pachwa obetora bochwa.
Amen.
Amen, amen. Kwa hiyo tule wa kwanza ubipata doktora na tule wa mwisho na wengi bochipata bechi bochipata hete. Haleluya. Na kwanza masomo mengi ya wanadamu yanafundisha tu ujinga mtupu, sababu masomo mwisho wake ni kiburi tu.
Amen. Ujinga. Amen.
Yule ambaye amesoma sana mwisho wake ni majitapo tu, hakuna kingine. Tulikuwa tunafundishiwa na mwalimu mmoja siye kutoka Ulaya, alikuwa anatupatia cours ya filosofia. Yaani anafika anaanza kujitapa, kuanza anakamata au moins 30 minutes mu auditoire iko anajitapa. J'ai fait 3 ans en France, puis je suis parti à Paris, j'ai fait 4 ans, et puis je suis allé en Angleterre, j'ai fait 5 ans, donc j'ai eu le doctorat en théologie en Angleterre, et puis, hey, amen, amen, on peut t'appeler, amen, amen, oh, amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Je suis pas un docteur, je suis pas n'importe qui ici, vous savez, les hommes comme nous, nous sommes rarissimes. Yeah, voilà où lui, voilà lui, tete.
Amen.
Itete mwitapa.
Tusomee mzee.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi,
Siku zake za kuishi si nyingi,
naye hujaa taabu.
nazo zinajaa taabu.
Amen.
Taabu. Yaani siku za mwanadamu zote zinajaa taabu, hakuna exception.
Amen.
Unaenda Felix dake anajaa taabu, tamolala nyumba bino
Ndio. Ndio.
na vile vile Bunagana mchole tole po abino bino kila sali sikona fela ba tale na lembe ele ya taabu.
Amen. Amen. Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Wanadamu wote maisha yote ni taabu.
Taabu.
Hivi wewe hapo taabu, ule pale naye mzee taabu, mimi naye hapa taabu.
Ndio.
Maisha yote ya mwanadamu ni taabu.
Taabu.
Amen, amen.
Amen.
Usione watu wako vizuri, tukienda kwa hospitali hano bino ale bale na madiabete, ale bale na mikompwi babacha, ale bale endemo babacha, ale bange bale na makansere betu bose hano tole balwachi betu bose hano betu bose hano.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Na President Felix naye ni mgonjwa.
Amen.
Haleluya. Si unaona ni taabu tu. Hii maisha ni ya kujivunia kweli hii. Hii maisha ni ya kujitapia hii. Haleluya. Endelea mzee.
Siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Si nyingi, na zinajaa taabu.
Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa.
Mwanadamu huyo
Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huchanua kama vile ua.
Amen.
Pamoja mpaka kama ocho, kama waza kama ua. Hakuna kijana naamini kama atakufa.
Amen.
Kila garçon ana zile projet tu. Bo bino notola université olio hope na sake hope na etamboka 2 ans na sake mboka na yo Bukavu ye awe. Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Njoo kuchanua huko. Ama mbona mzee ama kakewe waba otawe saka o awe iyo mu ya o. Otu mzee amo saka o ole. Yaani o ombaki wa saka o. Yaani be wewe mpaki ota. Amen, amen. Tunaona mzee anapokushauri ama wewe awe mwana tobo mwana bya manga. Amen, amen. Haiko kwa bure. Alishaona mengi. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu wanadamu, haya maisha ni mafupi. Mnasikia ndugu zangu?
Amen.
Haya maisha ni mafupi.
Mafupi.
Haya maisha yanajaa tabu. Mzee, tufungulie kwanza katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 139, utasoma mstari wake wa 16. Yeah, 139 mstari wake wa 6. Wa 16.
19.
16.
Zaburi ya 139 na mstari wake wa 19.
16.
16.
Ndiyo.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Macho ya nani hayo? Ya Mungu.
Ndiyo.
Yalikuona kabla hujakamilika.
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia.
Chuoni, yani katika shule ya Mungu. Chuo maana yake shule au kitabu au masomo.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani katika shule ya Mungu, katika maktaba ya Mungu uliandikwa.
Amen. Siku zilizoamriwa kabla hujawa bado.
Yani kabla wewe hujawa, Mungu aliandika siku zilizoamriwa juu yako.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu. Jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga. Niamkapo nikali pamoja nawe. Ee Mungu, laiti ungewafisha waovu.
Amen.
Amen.
Unaweza ishia hapo hapo. Ina maana hivi kisi tuko hapa, unawekewa mipaka.
Amen.
Haleluya. Ambayo huwezi tambuka. Sema amen.
Ambayo hapo huwezi. Mungu ndio aliweka hiyo mipaka na aliweka kabla hujazaliwa. Yaani avant que tu sois né, Mungu a tracé des limites pour toi. Oh no, oh la mamia ama omi mtoba. Iya ubi. Na toshitambo eh. Haleluya. Oh no, la mamia ama manachi. Iya ubibio. Na toshitambo eh. Amen, amen. Si unaona ya maisha ni bure. Hivi kila mmoja wetu hapa ana shuhuda ya ndugu yake ambaye ameshafariki. Amen.
Amen.
Kuna ambaye hana shuhuda ya ndugu yake aliyefariki hapa?
Hakuna.
Sasa bibi onyendo kochobe ulu omogeto tika mutuma mara kama bongo ogwa.
Amen.
Sasa bibi kama ogwa omulinganya bila mwabe mtwe ona wao ya ule.
Amen.
Bila onyendo kochobe wa ule akile ole. Yaani wanadamu kwa nini hatujiulize haya maswali? Obo mwana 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 sijenje chengelo waya nsante watu aje. Waya nsante watu aje. Ala mutale bibyo nose. Eske bino muungwa. Amen, amen.
Amen.
Maisha iko hivyo tu kuhangaika hangaika tu. Kaa chini pia jiulize. Hivi ninaishije? Nilitoka wapi? Ndio swali nilimuuliza mwanzo. Walo saka ole.
Ole.
Haleluya.
Amen.
Na vile ole ole. Naona saka ale oya ole.
Ole.
Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mwanadamu angekuwa na masikio ya kusikia. Amen, amen. Kila mtu angetubu maisha yake.
Amen.
Na kila mtu angemrudilia Mungu maisha yake.
Amen.
Kuna wengine hapa wanashuhuda mpaka za watoto wao wamefariki.
Ndio.
Ina maana kifo mbemetende luu ale moto.
Moto elo.
Luu ale beni moto.
Elo.
Sasa kwa nini usijiandae vizuri? Haleluya. Na unajua ni nini ambacho kinapeleka watu wengi kuzimu? Mzee, fungua kwanza Waebrania. Fungua kwanza Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Waebrania 9:27. Waebrania, kabla hatujaingia kwenye mambo ya mwili. Mstari wa 27.
Ndio tunasoma Waebrania sura yake ya 9 na mstari wa 17.
27.
Ndio tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja.
Amen.
Amen.
Sikia kwenye utaenda baada ya kifo. Haleluya.
Amen.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja.
Na baada ya kufa hukumu.
Baada ya kufa ni hukumu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malizia hapo.
Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi.
Haleluya.
Amen, amen.
Baada ya kufa ni nini? Ni hukumu.
Amen.
Kifo hakibadili chochote. Amen.
Amen.
Kifo kinabadili tu makao yako basi.
Ndio.
Lakini hivi ukifa hapa utaenda hivyo hivyo jinsi ulivyo.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bibyo pyole yao ibyoshiye na akili obe obe nabo basha kumanya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yaani hapa duniani tumevalishwa tu hii envelope ya hii mwili.
Amen.
Lakini huu mwili mwisho wake ni kurudi udongoni.
Ndio.
Lakini wewe kama wewe utahukumiwa.
Amen.
Utaulizwa kwa haya yote unayoyafanya duniani. Kama umeshaibaiba utaulizwa. Mungu mengine.
Amen.
Lusuku loshiwe ohukumiwa otochibwa. Haleluya.
Amen.
Nawe omanya nibo bino nawa.
Ndio.
Lombaka wa omona byoshisaka mweko.
Ndio.
Omona mweko wasikala naobe wasake.
Ndio.
Shungwa. Ona bosaka tusitayomanya kama wawa. Wangi mwana watu bamolela. Nobole haya.
Amen.
Lakini ebo tabamomona ubu.
Ndio.
Ila obe omobamona. Amen, amen.
Ndio.
Unaenda kwa mama yako unaambia, "Mama, mko mnalia nini? Si mimi huyu hapa." Unamgusa mama yako hivi, mkono unapita mguu. Unashangaa. Unaenda kwa dada yako, "Dada, mko mnalia nini?" Unagusa dada yako hivi, mkono unapita huu. Hauna tena uwezo wa kugusa kitu na kitu kikuzuie.
Sasa.
Unaona? Lakini huku unajua. Unajua huyu ni mama, Que je vous dis, c'est ça la vérité d'après la mort.
Amen. Amen.
Je, mnasikia? Baada ya kifo hiyo akili yako haitakuwa na uwezo wa kukutetea. Haya maisha ya chini ya jua haya ni maisha mafupi sana. Baada ya wewe kufa, amen amen, hautakuwa na ibu ya kijana tena, ibu yako ya bugaso hii. Ini la ini aka ini baba lao. Bobo boss buyuwai bobo pole bwahano. Amen amen. Ukisha fariki tu utatetemeka hivi.
Amen.
Hivi utatetemeka hivi. Niko nakwambia kweli.
Ndio.
Amen amen. Na utakuja kutwaliwa na mapepo pale, inaanza kukupigia pale pale. Wewe nyumba mwa sote.
Escort.
Haleluya.
Amen.
Wanaanza kukutesa pale pale. Wanakuambia kama tunakutesa ni kwa sababu haukuishi hili neno. Shetani anajua hii Biblia.
Ndio.
Na watakuhukumu kulingana na hili hili neno. Na ukikaa na maisha yako watakuonyesha hiyo kuweka. Tobulo bile mecha. Waitone. Watu bobe chile mecha hii. Tole mecha we. Okay. Benu mapepo lochewe make maisha. Maisha yote iko enregistré.
Wazi.
Rien n'est sans enregistrer.
Amen.
Nabo echebolo eta bwichibwe.
Ndio.
Na bwandewa.
Ndio.
Na filme heleho.
Amen.
Est-ce que vous comprenez ce que je vous dis? Amen, amen. Na ukitaka kubisha wanakuonyesha maisha yote ulioishi. Wewe ule pale ukashuka, ulikuwa na nguo ya rouge, si nguo yako ile.
Wazi.
Nguo yangu ile. Wewe ule pale ulikuwa na njilandi, si ndio wewe ule? Ndio ni mimi. Mkaenda mkaingia mu nyumba ya kasikili, si nyewe wawili pale. Unisamehe, hakuna msamaha tena.
Hakuna msamaha.
Hakuna msamaha tena. Hakuna msamaha kuzimu. Mkashuka wewe wako la mienda. Si unavula mambo yako pale. Si ndio wewe ule. Si mnafanya uzinzi.
Sasa.
Hivi utakatana tena huko mzinzi. Unisamehe, hakuna msamaha. Mapepo tena po po. Utalia, utajuta. Kama tunakwambia leo okoka, mkubali Yesu sio kwa bure. Unasikia ndugu zangu?
Amina.
Hatutaki uende kuzimu bwana. Tumekaa na wewe, tumeishi na wewe, unasikia hili neno, alafu uende kuzimu. Hapana.
Amen.
Lakini wengi hapa msipotubu mtaenda kuzimu.
Utaenda.
Hili nawaambia hapa ni kweli ya mambo.
Kweli utaenda.
Uongo wote uliosema ulinakiliwa. Amen, amen. Mungu yuko anakufuatilia na shetani anakufuatilia.
Amen.
Kila kitu kenye unafanyaka mu maisha yako ambako kako kinyume ya neno, kako bien enregistré na kanachungwa quelque part.
Sasa. Amen. Sasa.
Maisha yako tangu ulipozaliwa tu pa mtumbo ya mama yako. Amen, amen. Na wakaanza kukuenregistrer mpaka leo wako wanakuenregistrer.
Ndio.
Hivi pia yeye ulifanya leo biko mwenregistrement za Mungu.
Ndio.
Na shetani naye anaenregistrer. Shetani na Mungu hawachoki kufuatilia mwanadamu.
Sasa.
Usiweza sema huku huru. Hapana.
Ndio.
Omochango unyuma bisuku na choba. Shetani anakufuata, Mungu anakufuata. Mungu ndio kale kasauti kanakwambia, bwana tubu bwana. Abana tubu. Na kana kuweka na upole. Okoa bwana, sio batizo baba Branham bwana. Si ushasikia kale kasauti eh?
Sasa.
Haleluya. Kale kasauti kanakwambia okoa bwana, sio batizwa bwana. Eno ese afela bwana. Watu enge sauti ule. Inende nile mkanisa ilake. Yo baba Branham mwine. Kwanza nile na rendezvous na uja machana ulyomanda. Tena yo baba Branham mwine. Amen. Unakataka sauti kama Mungu vile. Na Mungu hachoki.
Acho.
Kesho tena anakuja tena. Hivi kisi niko na hubiri hapa, kuna kasauti kanapita ndani yako pale.
Amen.
Amen, amen. Kuna kasauti kanakwambia pale. Abana hicho ni kweli. Na wale itawe cha eshiowe. Amen, amen.
Amen.
Mwana lana. Sisi leo. Mungu leo. Amen, amen. Hicho ni kweli matendo cho Bwana hao. Walo etawe cha eshi. Na eshi walo iba bya bene. Sambe hele nobe. Sambe techo vuchwa ni bula la masuku. Sambe techo bola. Sambe techo ota.
Esa.
Helo nyuma nobe.
Mupya kabisa.
Mpaka joshiwe yologe ya chima na haja. Amen, amen.
Amen.
Watu wanaenda kuzimu hovyo.
Ovyo.
Amen, amen. Nasa mama bano. Ya. Damu mwaka ya kila lusuku. Baba Yesu iseme kila lusuku kama uyeo. Haleluya. Ndugu zangu, mpaka haya mambo madogo madogo yanapeleka watu kuzimu.
Sikiliza niwape shuhuda kidogo hapa. Mtoto mmoja alienda kuzimu. Sikiliza kisa cha huyu mtoto kwenda kuzimu. Amen. Mungu akapeleka moyo mtumishi wake pale. Ule mtoto iko kuzimu, ule mtumishi akaanza kujiuliza, huyu mtoto mwenye iko kama na miaka mingapi mingapi anakuja kuzimu kufanya nini? Mapepo ikamwambia huyu mtoto sababu yake ya kuja kuzimu njoo hii. Angalia sasa. Mama yake alikuwa ananawa mdushi. Sawa? Mama yake si anavula manguo iko ananawa. Wakati mama yake iko ananawa, simu ya mama yake ikalia mshambre. Krrrr. Si mtoto akaenda chukua simu ya mama yake. Akaambia mama, banakuita. Mama yake akasema leta hiyo simu huku. Mtoto akabebea mama yake simu. Sasa yeye kubebea mama yake simu, mama yake akafunga tu kikwembe haraka haraka, akapitisha mkono kwake akasema leta hiyo simu. Sasa ile mama kukamata simu akatereza. Ile yeye kutereza akaanguka, mlango ikafunguka, mtoto akaona utupu wa mzazi wake. Hiyo tu ikapeleka mtoto kuzimu. Amen, amen. Mwingine akaenda kuzimu mtoto kwa ajili tu aliingia kuchumba ya mama yake, akaona chupi za wazazi wake, anamona mienda ya ndani ya vyake bibochi, anamona kaleso cha seke na chani yake.
Vraiment. Vraiment.
Eyo tu inakabela huku mona laana laana ya kuzimu.
Vraiment.
Amen, amen. Bolo bobiko bochichi bochichi bomo abato kuzimu zamu.
Vraiment.
Ona sasa wewe chupu no omwarea paka mboka bale bano baichongo ebata mojali na chake kaleso yani ano bino ano ankocha bale oye bano baichongo machala omwarea paka chake shipo ano bino omola ali bana.
Ndio. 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 Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Na wale watoto wakifa kuzimu na wale naye kuzimu bana boya kuzimu sasa bachongonya utakiwa bwatana bana mpisine bi ewe hao mwana hao machi yao na mama wase ala.
Amen. Amen. Sasa.
Haleluya. Kama mwana ni sawa. Amen, amen.
Amen.
Tubu maisha yako leo. Amen.
Amen. Amen.
Ili kwamba uende pazuri. Okoka.
Okoka.
Mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Kubali kuokoka leo. Wacha ujanja wa ujana. Haleluya. Amen, amen. Omotota sasa watenda omanda boecha ile na bokonjwa. Na bibu so etabile yeto sambe sake. Dawa ya kutoa zambi ni kuitubu. Amen. Amen, amen. Shiungo bicho tubu sambi yabo echa obe achana wakonjwa, angelobiana wakonjwa.
Amen. Amen. Amen.
Umeshaolewa au umeshaoa ukafanya uzinzi ndani ya nyumba yako na umeshaolewa, utaratibu wa Mungu uko hivi. Amen. Wewe mwanaume uliyezini au mwanamke, haleluya, unaenda kwa mme wako, wabwele mlome, mme wangu nisamehe, nilizini na mvulana fulani. Na wewe na mme wako nyinyi hawa munaenda kwa ule uliyezini naye.
Yeah.
Amen.
Amen.
Sambe eleleshe nyayo iyesa tabia koma.
Amen. Amen.
Munakutana pale uliyezini naye, wewe mwanamke uliyezini na mme wako, unatengeneza kwa ule uliyezini naye mbele ya mme wako.
Mume wako. Sasa.
Wewe baba unisamehe, nilizini na wewe, nilikosea mme wangu, mme wangu naomba unisamehe, huyu ndiye niliyezini naye na Mungu anisamehe.
Eh. Eh. Ndio. Eh. Amen. Amen.
Wangapi wanafanya hivyo?
Wangapi, frère?
Eh?
Wangapi?
Wangapi wanafanya hivyo? Muone jinsi watu watenda kuzimu. Mwanaume naye ni hivyo hivyo. Amen. Dhambi ni nzuri kuikula, lakini kuitoa ni kazi.
Oh, kazi.
Ni kazi.
Amen.
Na usipofanya hivyo, usipotubu hivyo, ukifa kuzimu. Amen, amen. Hii nawaambia hapa ndio kweli ya mambo. Haleluya. Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Mtengeneze maisha. Kuona Mungu sio kazi nzito kiwa unakubali huyu Yesu Kristo. Haleluya. Na huyu Yesu Kristo atakuwezesha, lakini kwanza ukubali. Utasema hiyo si itaharibu ndoa nyingi. Wewe kubali kwanza. Amen, amen. Yesu atakuja kukupigania. Haleluya. Sababu baada ya kifo ni nini? Baada ya kifo ni nini? Utahukumiwa na wewe. Amen, amen.
Amen.
Mfu wa kesho ni wewe. Mfu wa kesho ni mimi. Mfu.
Wa kesho ni huyo baba aliye hapa, utahukumiwa siku moja. Tengeneza maisha yako. Kama uliiba cha mtu, sikiliza utaratibu wa kutengeneza. Amen, amen. Chukua kitu cha watu ulichoiba, sema amen. Rudishia mwenye mali yake vitu vyake, mwambie niliiba vitu vyako, ndo hivi unisamehe. Kama hauna, angalau nenda ukamuone ukatengeneze na yeye, lakini hapana kujifanya tu umesaulika. Haleluya, amen, amen. Sasa watu wanafanya dhambi nyingi sana, lakini kutengeneza hakuna. Hapa hivi wenyewe wanaiba ni wengi sana, wenyewe wamezaa watoto nje ya ndoa ni wengi sana. Unajua nyinyi mmezoea mahubiri mabaya, mmezoea mahubiri toa utabarikiwa, utaenda mbinguni. Sisi hatuhubiri hivyo. Amen. Sisi tunakwambia maisha yako mabaya utubu uende mbinguni. Haleluya. Kama ulizaa mtoto nje ya ndoa, sikiliza hapa, ita mme wako. Amen. Mwambie huyu mtoto fulani siyo wa kwako, naomba unisamehe, na mumrudishe mtoto kwa baba mtoto. Haleluya. Iyakoma bokele shitani maza bokele shitani iko bangoma ya maombi nazo. Hey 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 hey. Na wasi ete wale wa hey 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 hey. Maza bokele shitani ni ina. Amen, amen. Yaani watu wameingia katika ujinga mwingi sana, eh? Ama sema kile shetani tele juu lewa. Hey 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 hey, roho anashuka. Eh? Awe. Lakini shetani male maisha. Taile bino. Eh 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 eh. Bobe. Una ete ito nauna wawa yekuzimu. Amen, amen. Maisha kwanza, maisha. Uishi kulingana na neno. Hapana kuwa mama wa chumba cha maombi na huko mchawi. Vita vingi vya maombi, vingi vingi vya maombi ni wachawi. Wengi wanatumia uchawi. Amen, amen. Kama wapo wenye nguvu za Mungu ni wachache, lakini walio wengi ni wachawi. Hivyo yomba yao nyamami ero na makala kuangalia hivi, kumbe aleloke ashenda bake bote abokalola maombi tabaleo. Amen, amen. Haleluya. Hivyo hivyo, hata kama ni mama wa chumba cha maombi, unafikiri ataenda mbinguni? Nabo mazani woto wabo bi obora na makalo ye baloki babo bacho yalo kaba tobela. Amen, amen. Haleluya. Tubu maisha yako, anza kuishi kulingana na neno. Amen, amen. Usipoishi hivyo utakufa. Hakuna ujumbe mwingine hapa, utakaso. Haleluya. Amen, amen. Awa ili sola maonde, isola maonde ile sambe. Amen. Ebo peni kwenda tubu chichi atavere momwa ahele sambe. Haleluya. Amen, amen. Sababu gani? Haya yote ambayo nimewatajia hapo ni machache. Kuna na mengine mengi ambayo ukifa kama unayafanya utajikuta huko pabaya. Sasa sisi kwa neema ya Mungu hatuwezi kosa kukuambia hayo. Haleluya. Ili kwamba ujute utengeneze maisha, ukifa uende pazuri. Heri wafu wafao katika. Amen, amen. Ukifa katika Yesu ni heri, lakini ukifa kinyume ya Yesu ni shida, ni shida kubwa sana, bora usingefariki. Haleluya, amen, amen. Kwa haya maneno machache haya ambayo nimeongea hapa yakuguse katika moyo wako. Amen. Ukristo ni jambo la mtu binafsi, sio swala la kikundi. Ukristo ni jambo la mtu binafsi na Mungu wake. Amen, amen. Haya yakuguse. Ukirudi nyumbani, usiishi kama ulivyoishi zamani, ubadilike. Amen, amen. Ubadilike, ukubali kuishi kama Mkristo. Mpe Yesu maisha yako, niishi kama mapenzi yako yapendavyo. Haleluya. Na ukiishi hivyo utaona mkono wa Bwana, lakini usipoishi kulingana na neno la Mungu, ndugu yangu, dada yangu, haijalishi wewe ni nani, Mungu haangalie cheo chako. Hata kama wewe ni mchungaji, Mungu hajali cheo chako. Usifikiri kuwa mchungaji itakupeleka mbinguni. La hasha, hiyo ni kazi tu, kama vile mlinzi, kama vile mchunga kondoo, hiyo ni kazi tu, unachunga watu, lakini hiyo haikupeleki mbinguni. Sema amen. Hata kama uko askofu, huo askofu haukupeleki mbinguni. Amen, amen. Haleluya. Kinachokupeleka mbinguni ni maisha yako kulingana na neno la Mungu basi. Hata kama uko mhubiri kama mimi, kuwa mhubiri hivi na kuhubiri hainipeleki mbinguni. Amen.
Sio mimi wa kwanza kuhubiri, wengi wamehubiri sana, lakini kikubwa katika yote ni maisha yako. Haleluya! Hakikisha unaishi kulingana na neno hilo peke yake linatosha. Hata kama una cheo chochote kanisani, hata kama wewe ni wa kufagia kanisani, hata kama wewe ni wa kupanguza watu matope kanisani, lakini ikiwa unaishi kulingana na neno, haleluya, wewe ni mkuu kuliko wapagani wote wa dunia mzima. Amen, amen. Ndugu zangu, mmesikia haya mashauri kutoka kwa Bwana? Amen, amen. Mmesikia haya mashauri kutoka kwa Roho Mtakatifu? Mmesikia haya mashauri kutoka kwa Bwana Yesu? Tengeneza maisha yako, kubali kumpa Yesu maisha peke yake, hiyo ndiyo njia. Amen, amen. Bwana abariki haya machache katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Mungu ametushauri tu ya kwamba ndugu yuko katika sanduku.